Mama akina Sofia, mwambie Sofia wangu, naye atange vile na milele na milele. Mama akina Sofia, mwambie Sofia wangu, naye atange vile na milele na milele. Mama baba mwambie yule wangu, naye atange vile na milele na milele. Cha upele mpenzi, hayo usemayo, kama ni maradhi yapeleke kwa daktari. Cha upele mpenzi, hayo usemayo, kama ni maradhi yapeleke kwa daktari. Wanitaka mimi niache rumba, na mimi sikuzoea, sitaweza kuliacha rumba kwa sababu yako. Wanitaka mimi niache rumba, na mimi sikuzoea, sitaweza kuliacha rumba kwa sababu yako. Majengo siendi tena, majengo siendi tena, majengo siendi tena, kuna tambo za mitego. Mombasa siendi tena, Mombasa siendi tena, Mombasa siendi tena, kuna dogo dogo nyingi. Moyo wangu wanituma vyema, niwe mwanachama wa daima, sitaweza kuliacha rumba bila moyo kunituma. Moyo wangu wanituma vyema, niwe mwanachama wa daima, sitaweza kuliacha rumba bila moyo kunituma. Harambee, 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 tulicheze rumba. Harambee, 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 tulicheze rumba. Abisolo. Hey. Oh. Ulimwengu wa sasa si mtu kuchezea, upatapo fahamu huwa umepotea, na kila ukiwaza shida hutokea. Oh. Ulimwengu wa sasa si mtu kuchezea, upatapo fahamu huwa umepotea, na kila ukiwaza shida hutokea. Oh, oh, zoea mama, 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 zoea.
Hii ni ChillnaSky, umetoka kusikiliza live performance yake Sonia, wimbo wa zamani sana ulikuwa ukisikiliza KBC Nairobi enzi hizo, unasikiliza ngoma kama hii ya The Mushrooms, na ameimba kama vile ya kwake, na ukizingatia kwamba ni nyimbo ni ngoma ya zamani. Unacheza kote kote, zamani na kisasa. Hii vipi hii? Kwa nini unaipenda?
Mimi ni mwanamuziki ambaye sina ushabiki, yani napenda muziki mzuri wowote, yani hata uwe wa mwaka 1902 au uwe ni wa rapa au uwe ni wa gospel, yani muziki wowote ambao utakuwa mzuri utanivutia masikioni mwangu, mimi naenda nao.
Okay. Okay. Yeah.
Yeah.
I think mwanamuziki mzuri ndivyo anavyotakiwa kuwa. Career yako hii ya muziki, watu tulishikia tu from nowhere, Sonia unaimba vibaya sana. Vizuri kwa maana ya sifa ya vibaya. Vibaya unajua ina sifa, yaani ukitaka kusema vizuri, kusema vibaya zaidi, hiyo ndi noma zaidi. Ulijifunzia wapi hii performance ya kwamba kama vile umezaliwa unaimba hivi?
Nimeanza kuimba muda mrefu, nyie ndio mmeanza kunisikia juzi juzi. Mimi nimeanza kuimba muda mrefu sana.
Aha. Okay.
Yeah. Sema ndio hivyo, nilikuwa niko nasoma. Kwa hiyo mwaka jana ile 2020 tulipopata ile likizo ya kurudi nyumbani ya corona, kale ka break.
Yeah.
Tukawa tumekaa kaa tu, ndo mamangu akaja na idea akasema hivi, kwa nini tusiende studio tukarekodi vitu vichache? Ndio hapo ndio nilipoanza kufanyia covers hizo ambazo mnaziona sasa hivi.
Okay.
Yes.
Na kwa nini haujaanza moja kwa moja kufanya nyimbo zako? Umeanza kama unapasha hivi. Yaani mpaka sasa hivi Sonia naona unapasha bado. Yaani sio kwamba umeanza rasmi.
Kwa sababu nilipoenda kurekodi hivyo mnavyoviona, muda ulikuwa ni kwanza nini, tulikuwa hatuna assurance kwamba lini tutarudi shule. Kwa hiyo kilichopo ndio hicho hicho tukakichukua. Yaani tusingeweza kuanza kuandika sio nini, tukaona kwa nini tusianze na hizi cover? Sababu ni kitu tayari kipo. Naenda tu studio na kipaste.
Okay.
Yeah.
Okay. Na uwezo wako wa kuandika ukoje? Kuandika nyimbo zako mwenyewe?
Na yeah, naandika nyimbo zangu. Sema bado sijazitoa.
Aha.
Nikishazitoa wenyewe mtapima.
Aha.
Sema naandika, I do write songs.
Umemtaja mama kama ndio aliyekuambia bana, vipi tuingie tufanye chochote. Support yake ikoje kwenye career yako? Of course nimesikia interviews kadhaa akiongea namna ambavyo anakusupport na kukupa moyo. Ikoje la kutoka kwako mwenyewe?
Support yake, yani okay. My whole music career ni support yake.
Oh yeah.
Yeye ndo financer, ndo sponsor, ndo manager, ndo mentor, yani ndo kila kitu. Yani bila yeye my whole music would collapse. Yani sina chochote bila yeye. Yeye ndo amenitafutia mwalimu wa vocal coach Joet.
Oh yeah.
Yeye ndo akanitafutia mwalimu wa piano, yeye ndo ananipeleka studio, yani yeye ndo anafanya kila kitu. Hata hii mashup nilofanya mama yake na Sofia, yeye ndo ameiput together.
Ah.
Yeah.
Okay.
Kwa hiyo ni everything is because of her.
Piano usha master vizuri. Unaweza kupiga chords mbili tatu.
Ndio, yani right now ndio niko ndo najifunza vizuri vizuri, na kama mwezi nilianzaga kujifunza piano kipindi hiko kabla sijaanza boarding, lakini nilivyoenda boarding tena masuala ya vocals, sijui training ya piano yote yakafa.
Okay.
Kwa sasa hivi nimemaliza form 6 ndo nimeanza upya. Yeah.
And unaamini kabisa kwamba muziki ni kitu sahihi kwako kufanya?
As long as mimi ninakipenda na nakifanya kwa passion, unajua everything kikitoka ndani mwenyewe nakifanya kwa juhudi zote na kwa mapenzi yote. I believe it's the right thing. Kiukweli.
Okay.
Yeah. And even hata kama dunia nzima ikisema muziki wako mbaya, yaani sijali. Yaani kwa kweli sitojali kwa sababu ni kitu ambacho mimi binafsi ndani yangu nakipenda.
Okay.
Yeah.
Okay. Imekujaje wewe ukajikuta umeingia kwenye mziki tu ama umependa mziki? Kwa sababu umezaliwa kwenye familia ya baba marehemu George Tyson alikuwa producer, director hatari kabisa. Mama Monalisa ndo huyo one of the best actors tumeshakuwa nao hapa Tanzania. Bibi balaa kabisa kwenye uigizaji. Binti yao ndo huyu kwenye muziki. Imekuwaje? Na haukuwa na unajiona ukiwafuata wao pia?
Yeah, mimi kwenye uigizaji pia nipo.
Okay.
Nipo vizuri tu. Ila kikweli nahisi career yangu yote ya muziki, yani kuanza kwake, ashukuriwe Hannah Montana. Ashukuriwe Miley Cyrus. Yeah, kiukweli. Yani kipindi hiko sasa, yani kuna kitu kwa kinaitwa Hannah Montana.
Yeah.
Yani ilikuwa kinabamba, kinabamba, kinabamba.
Yes, yes.
Yani nilikuwa napenda yule mdada. Anything she'll do na mimi nipo nacho.
Okay.
Kwa hiyo yani obviously begi, shuka, penseli, kila kitu.
Bila shaka hata begi la shule liko na Hannah Montana. Yeah.
Kwa nikasa naona huyu anaimba, huyu anafanya vipi? Yani huyu inakuwaje mpaka sauti yake inatokea hivyo? Sasa subiri na mimi nijaribu.
Okay.
Nikaanza, pengine labda ndio kitu kilikuwepo ndani yangu, labda Mungu ndo alimtumia heaven sent aje kuniletea.
Yeah, yeah.
Kwa hiyo ndio hivyo. Yaani nilianza kumwangalia yeye na mimi nikasema hebu subiri nijaribu nione kitatokeaje na mimi cha kwangu. Kwa hiyo ndio hivyo nikaanza mama yangu alininunuliaga ka MP4 fulani hivi, kadude chaka cha Philips, akaniwekea ma classic songs hivi, nikawa naziangalia sifanye hawa anafanya vipi, hebu subiri na mimi nijaribu kwanza.
Okay.
Nikaanza kuimba na jirekodi nasikilizia. Inatoka kweli? Haya, inatoka.
Yeah, hivyo.
Okay. Well. Monalisa na mama yake wako karibu. Yani unaweza huwezi jua sometime kama hujui kwamba ni mtu na mama yake. Na wewe na mama yako mko hivyo, yani ni washikaji hivyo?
Yeah. Yaani hata tusipotaka kuwa washikaji tutakuwa nani tena? Kati tunakaa pamoja sisi wawili tu. Maisha yetu ni mimi, yeye na mimi, na mimi sio mtu wa kutoka toka sana. Yaani ni mimi na yeye na mimi. Yaani hata kama hatutaki, yaani inatubidi. Hatuna namna. Hatuna namna kiukweli.
Okay. Na nani amekuwa inspiration kubwa zaidi ukiachilia mbali Miley Cyrus kwenye muziki?
Katika muziki.
Yeah.
Kiukweli inspiration nyingi. I can say Whitney Houston.
Okay.
Yeah. Na Miley Cyrus, Mariah Carey, and yani nikimaliza interview sijamtaja huyo mtu, nahisi nikitoka hapo nje nitanunua ka Beyonce.
Ah, yeah, B mwenyewe.
Yani B nahisi ukichanja damu yangu zinatoka Beyonce, Beyonce, Beyonce.
Wewe ni Beehives wewe.
I am a true Beehive.
Wewe ni
Yani mimi ni B fan mkubwa. Yani nahisi akitokea hapo mnaimba amelala yo. Yani nahisi nitakufa nizimie.
Okay.
Yeah.
Wow, interesting, interesting. And unahisi kwamba sasa Sonia tutaanza kumuona lini rasmi kwenye muziki, kwa maana ya sasa music video, anafanya media tour akitambulisha ngoma yake, au hiyo ratiba nayo mama?
Kiukweli mambo ni mengi, muda ni mchache.
Okay.
Yani mambo ni mengi mengi mengi, muda ni mchache. Bado najaribu kujisort kwa sababu kwanza hata muda nilobakia nao kwenda chuo ni mchache. Niko busy na applications, kuanza kujua hiyo nchi nayoenda, lugha yao, vitu vingi kama hivyo. Alafu bado yani sasa hivi kuna mambo mengi. Kwa hiyo bado sijajua.
Okay.
Pengine labda sijui hiyo miaka 3 ikishaisha au pengine hapa katikati.
Oh yeah.
Yani kiukweli bado siko sorted kusema exactly ni lini mtaniona. Yeah.
Okay.
Ila tuombe Mungu inaweza kuwa soon, sooner than you think.
Oh yeah. So we can't wait kwa ku official debut yake, single ya kwanza rasmi kabisa kwamba Sonia ameingia kwenye muziki. And by the way, hongera sana kwa umepata shavu Lavi Products kama balozi au kama nani? Hebu tuambie kuhusu hilo.
Thank you. Fresh face ya Lavi hapa. Yes, yani mimi nimekuwa brand ambassador wa Lavi Products officially kuanzia this July.
Okay.
Yeah. Yani mtaniona sana na Lavi. Bado tupo tupo sana.
All right.
Yani kiukweli mimi na Lavi tuko Bennett sana.
Oh yeah.
Yani mtatuona mpaka mtachoka.
Ah, very very good.
Yeah.
Na ni ishara nzuri kwamba ubalozi wa aina hiyo utakuja mwingi zaidi mbele ya safari.
Yeah.
Easy kabisa, kwa sababu una kila sifa. Sasa sipati picha ukifika kwenye piki yako sasa, Sonia huya hapa.
Inshallah.
Ah?
Tuombe Mungu, hata mimi siwezi kusubiri.
Okay. So unamudu vipi hizi pressure za mitandao Instagram, kwa sababu tayari wewe ni maarufu na matarajio ni mengi sana, japo tayari kiunzi kimoja ushakivuka, unawaambia he, vipi sasa kingine kinachokuja? Lakini so far najua disappointments zipo za hapa na pale kutoka kwa watu wanaokufollow. Unaishi nazo vipi?
Yaani ukishakuwepo kwenye mitandao, disappointment ni lazima, kukwazwa ni lazima, kukasirika ni lazima kama mwanadamu. Lakini at the end of the day unakaa unaangalia hivi huyu mtu kwanza alioandika hichi kitu. Yaani makasiriko haya kwa nini kwanza anakuwa nayo? Pengine Zari alisema eti huyu mtu yuko chini ya blanket na cockroaches. Anakuandikia wewe kitu kibaya. Yaani yuko kwanza mimi hawanipi shida kivile.
Okay.
Japokuwa kweli mtu anaweza kaongea kitu kwa kibinadamu kikakuumiza, yani kikakukwaza, lakini at the end of the day huwezi kumkamata, huwezi kumpiga, na hivi mitandao hii iko free, anyone anaweza sema chochote.
Yeah.
Kwa hiyo unabidi tu uishi nao. Huna budi.
Okay. Oh yeah.
Yeah.
Okay. And so hobby zako nini? Unapenda nini zaidi ya muziki?
Kulala.
Kulala?
Yaani hapa nipo na usingizi. Ukinipa kitanda naweza nikalala. Yaani jamani mimi ninapenda kulala. Yaani Nikipewa chance ya kulala
Unaitumia vyema.
vyema, yani vyema sana. Napenda kulala, napenda kula.
Okay.
Yani usinione hivi.
Lakini mwili hauna shukurani. Ulisema mwanzoni ulikuwa una mwili.
Yeah, yani nilikuwa kibonge sana. Siku moja nitatafuteni picha yangu niwaweke kwenye Instagram. Ni kipindi naanza sekondari, kwanza bibi yangu amekuja siku ya kwanza kuniona. Akashtuka. Yani nimefutuka, yani nimenenepa, nimenenepa. Yani nimeanza kupata stress hizi ndio nikaanza kuisha.
Okay.
Yani ila honestly mimi napenda kula. Sema ni mtu ambaye ni kila.
Okay.
Nakula mara moja kwa nini nasema nini? Mara nyingi nini? Chakula kingi kwa wakati mmoja.
Okay.
Yaani naweza sile siku nzima lakini ni kila.
Oh yeah.
Mzigo. Yaani mzigo wenyewe.
Na kuona pia kwenye uko na sense of humor, uko una vibes za comedy hivi, na hisi utakuja kuwa mzuri sana kwenye uigizaji wa aina hiyo.
Pengine nahisi ni kwa sababu kweli unajua mimi mama yangu anasemaga kwamba mtu ukikaa sana ndani akili unakuwa hauko sawa kichwa. Anasemaga ukikaa sana peke yako kaa ndani unakuwa mentally disturbed. Pengine nahisi hicho kinachangia. Lakini pia nahisi pia kwa sababu watu tunaokaa nao hawako sawa. Yaani marafiki zangu they're not okay. Yaani mnaweza mkakaa tu mkaangalia na hivyo wakaanza kucheka bila sababu ya msingi.
Okay.
Nahisi hivyo vitu vinachangia kiukweli.
Very, very, very interesting. Sonia, mimi nimefurahi sana na kutabiria makubwa sana kiukweli.
Amin. Amin.
Tunafunga na performance ya ngoma ya hii ni Hussein Jumbe. Sana Siri.
Siri.
Kwa nini unapenda Siri?
Kwa nini naipenda Siri?
Yeah.
Kwa nini uipendi?
Wewe sasa, mimi naipenda kwa sababu
Kwani ni mbaya?
nzuri sana. Ina melody nzuri sana.
Sasa kwa nini unaniuliza? Mbona majibu unayo?
Labda una story behind ya choice ya huo wimbo.
Story. Wewe kwa nini unaipenda? Yaani story behind. Tuanze na wewe.
Jumbe ni moja kati ya legendary wenye sauti zao, yani na vile vile melody aliyotumia kwenye Siri.
Yeah.
Sasa kule mwisho kuna sehemu inabadilika hivi, iko ni ngoma tamu sana. That's my story.
Basi mwenyewe napenda kwa sababu melody
Wewe walimu wana tekniki fulani wakiulizwa darasani alafu swali halijui anakurudishia mwenyewe. Nashukuru.
Mimi kikweli ukiniuliza eti kwa nini napenda nyimbo fulani, nakuwa sina jibu ya kujibu. Yaani pengine unajua kweli kuna story kwa nini naweza nikaipenda.
Okay.
Labda mtu wangu wa karibu alikuwa anaipenda na mimi nikaipenda. Lakini sina kikweli uoga sina sababu ya msingi.
Kwa hii yeah.
Yaani nyimbo tu uoga na kuvutia tu.
Okay.
Kuna nyimbo ukisikiliza yani unakuwa unaipenda. Kwa hiyo ukianza kuniuliza sababu gani, nakuwa nashindwa kukujibu.
Ni swali gumu. Okay.
Ila umeshajibu mwenyewe. Pia ni vizuri.
Basi huyo ndo Sonia, nimekueleza kwamba huyu pamoja na kwamba ni mwimbaji mzuri, in the future anaweza akawa kwenye screen zetu akizivunja mbavu kwa maongezi yake, kwa sababu unajua mchekeshaji hatumii nguvu, hahitaji kuvaa vibwengo ama vitu gani kuchekesha. Sasa anavyoongea tunaweza kucheka. So Sonia, imekuwa ni wakati mzuri. Kila la heri kwenye masomo yako ya chuo. Hiyo nchi utakaoenda, sijui ni Russia, maana unasema unabidi ujifunze, sijui ni China, si ni Korea, lakini sio Uingereza wala Marekani. Inaonekana kama mtu ukishamsikia inabidi nijifunze lugha yao, basi sio English speaking countries. Itakuwa ni hizi nchi zingine. All the best kokote utakaoenda.
Asante.
La mwisho kabisa, labda ungependa kuambia nini watu wako?
Kwanza umemaanisha kama mimi ni kichekesho. Kwamba ni kituko, yaani sijaelewa. Anyways, sina vingi vya kuwa promise, wao wenyewe waendelee tu kuangalia.
Okay.
Sema wasio wananiombea mababa, sio wananipigia dua njema.
Au sio?
Yeah. Anategemea sana dua zao juu yangu. Mimi binafsi nitapambana, ila nitaomba support yao, kwa sababu hata kama ukiwa artist, ukiwa unafanya kazi nzuri sana, bila wao kusupport it's useless. Kwa hiyo mimi naomba support yao ya Watanzania, my fans wanaonipenda, wanaoniangalia.
Yeah. Okay.
Naandaa vitu vizuri kwa ajili yao. Kwa hiyo that's all I can say, and I love them all.
Okay.
Instagram Sonia Monalisa, sio?
Yes.
Okay. Mfollow basi, subscribe channel yake YouTube inaitwaje?
Subscribe to my YouTube channel. Sonia Monalisa hivyo.
Hivyo hivyo.
Yeah.
Easy kabisa. So mimi naitwa Frederick Bundala Skywalker, bila shaka umeenjoy vile vile mazungumzo haya na performance amazing kutoka kwa Sonia. Hadi siku nyingine tena, kwaheri.
Siri ya nini? Nini maana yake oh? Siri ya nini? Nini hasara zake? Siri oh siri, siri ya mapenzi nalialia eh. Siri ya nini? Nini maana yake oh? Siri ya nini? Nini hasara zake? Siri oh siri, siri ya mapenzi nalialia eh. Nikupeleke nyumbani kwetu mama, ukamuone na mama Kenzo mama eh. Nikupeleke nyumbani kwetu mama, ukamuone na bibi yangu bibi eh. Siri ya nini? Nini maana yake oh? Siri ya nini? Nini hasara zake? Siri oh siri, siri ya mapenzi nalialia. Nikupeleke kwa mama yangu mama, ukamuone na baba yangu baba eh. Nikupeleke na Yombo Dovya Yombo, ukamuone na bibi yangu bibi eh. Siri oh siri, siri ya mapenzi nalialia eh. Siri ya nini? Abi anajua. Siri ya nini? Monalisa anajua. Siri oh siri, siri ya mapenzi nalialia